Baadhi ya wafanyabiashara wa samaki na wavuvi katika soko la samaki Msasani wamesema kutokana na uwepo wa upepo mkali kwa sasa baharini umesababisha kupungua kwa kitoweo hicho, hali inayofanya kupanda kwa bei ya samaki sokoni hapo. Mbali na uhaba huo, pia wameiomba serikali hususan Wizara ya Uvuvi na wadau mbalimbali katika sekta hiyo kuwasaidia upatikanaji wa mikopo itakayosaidia kupata vifaa bora vya uvuvi ikiwemo boti za kisasa ambazo zinaweza kuwasaidia wao kuingia maji marefu kutokana na uimara wa chombo.
Hali ya biashara saizi imebadilika kidogo kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyo, kwa sababu kama samaki walikuwa wanapatikana kwa wingi kwa kipindi kile, saizi imechange kidogo. Ya samaki hawapatikani kwa wingi.
Uhitaji upo, lakini upatikanaji wa samaki ni mchache, na upepo katika wiki hii umezidi sana kuwa mkali mno, yaani unavuma vizuri vibaya sana. Kwa hiyo hata biashara na yenyewe huku imekuwa iko chini, kwa sababu samaki sio wengi.
Sisi wavuvi wadogo dogo tunajitegemea kwa kila kitu, tu na miundombinu wenyewe, tujiwezeshe sisi wenyewe, ni kitu kigumu sana. Sababu sasa hivi tuseme kutumia boti za kawaida, sio za kisasa. Sababu watu wanasema kuna boti za kisasa, lakini sio boti za kisasa, boti za kawaida. Hizo boti zina gharama. Boti moja mpaka imekamilika, mpaka inaenda baharini inakaribia milioni 18. Kwa mtu wa kawaida tu kuipata hiyo milioni 18 ya kuanzisha mradi kama huo ni ngumu sana. Sasa serikali tunaomba ijaribu kutusaidia kupata mikopo ya masharti nafuu.